Mheshimiwa Rais Samia ameona watu ambao wanadandia hii treni, na alipokuwa ameona hilo, na ndiye aliyeniambia hebu fuatilia hiyo treni ikoje. Kwa mguu huu ni mguu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyeliona hilo na ameona watu wakidandia usiku usiku, na nimekuwa nikipigishana simu na kuna abiria wengine wana moyo mzuri sana, wanampigia mkuu wa mkoa hata saa 5.
Unaona changamoto kubwa usafiri jioni, watu wanang'ang'ania kwenye milango, wanapita kwenye madirisha na bado treni haitoshi. Umeona? Kwa hiyo inabidi treni hizi hata zingekuwa zinaongozana hata mbili urefu huu. Unaona? Kwa sababu kwa kazi wameshakuwa wengi, makazi watu wanategemea kutoka Chanika, Mvuti, wapi wanakuja kuteremkia hapa. Alafu ndo wanakwenda kuchukua magari kule. Wengine wanateremkia Gongo la Mboto. Kwa hiyo changamoto mkuu ni shida sana, yani jioni. Yeah. Jioni yani ni shida sana usafiri.
Wengine wapande behewa nyingine.
Yani watu wanahatarisha hata maisha yao, wengine wanapita kwenye madirisha. Kwa hiyo hiki chombo ina maana kimekuwa yani tegemezi kwa wakazi wa Pugu na vitongoji vyake.
Kwa hiyo zile ruti wanazosema wameongeza, ushauri wenu ni
Jackson, natokea Chanika.
Wa lami. Tiketi ni shilingi 600 kwa mtu mzima, mwanafunzi ni shilingi 100.
Mimi tatizo kubwa la treni linaponikera, wiki iliyopita ile mvua inanyesha, watu tunataka kupanda treni, watu wamefunga manani milango.
Hakikisha unakata tiketi mapema ili kuokoa usumbufu wowote ambao unaweza jitokeza pindi unashuka katika kituo chako husika.
Kwa nini? Na tunasafiri na usafiri wa kwenda na kurudi, na tunatoa nauli za kwenda na kurudi.
Safari yetu tunaikabidhi kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu ili atufikishe salama tuendako.
Kwa nini watuachie sisi?
Tunakabidhi safari yetu kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu ili tufike salama tuendako.
Mpaka nimepoteza vitu vyangu kwa sababu gani? Watuachie milango wazi.
Na imani kila mmoja na imani yake na
Kwa nini wanafunga?
na wanapofunga ni kwa sababu ya salama.
napenda kuwapa taarifa wapendwa abiria wetu, TRC tunayo furaha kusafiri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert John Chalamila.
Treni imeshasimama na watu tunaloa na mvua, tuingie tugeuke na treni turudi mjini.
Mpendwa abiria, kama utakuwa na kero yoyote, unakaribishwa kwenye behewa namba 3715.
Treni linafungwa, mtu unabaki unahangaika mpaka unapoteza vitu. Kwa sababu gani? Imefika pale, fungueni watu tuingie.
Mpendwa wetu, mdau wetu, balozi.
Hata
Tatizo kubwa wakati wa kugeuza na treni wanafunga milango. Sisi tunakubali gharama kulipa 1200 kwenda na kurudi, hilo tunakubaliana wote, kwa sababu kila mtu ambaye anajua umuhimu wa kazi yake analipa. Lakini wakati wa kuja huku wao wanafunga milango, hawaruhusu watu kuingia, sio wakati likitembea. Kwa hiyo tatizo hilo lipo.
Ila sasa sawa, hilo tumelipokea. Mmeniandikia.
Ukataji wa tiketi wa pale stesheni wakati mvua inanyesha, tunagombana na kusukumana kwenye nyavu nje na mvua inatunyeshea. Hilo ndio kero langu, tuweke utaratibu hata wa ukataji tiketi wa pale mjini.
Mimi naitwa Martin Kingodi. Mimi kero yangu na
Ongelea mic hapa, mic ni hapa.
yeah.
Yeah.
Yeah. Mimi naitwa Martin Kingodi.
Zote haziongei.
Hiyo njano.
Halo, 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 halo.
Hii naongea.
Wa mkoa Mheshimiwa, ni kwa sababu ya haya yote yanayoonekana kwamba yamekuwa ni changamoto ya kufunga milango na nini. Nafikiri chanzo kikubwa ni uhafifu wa upatikanaji wa usafiri wa raia wote katika mazingira ya kwenda makazini na sehemu mbalimbali. Lakini pia ningependa ikikupendeza iongezeke ratiba ya usafirishaji kama walivyosema waliotangulia kwamba zingepatikana treni mbili ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza population ya watu walio wengi ili kuweze kuwa na upungufu wa hayo machangamoto hizo, hayo matatizo. Na pia ningependa ikikupendeza, siku ya Jumamosi na Jumapili bado pia kuna watu wanapenda kusafiri kwa njia hii ya treni. Kwa hiyo mbali tu ya hilo, lakini pia ningeomba kama itafaa usafiri huo hata ukiishia saa 6 kwa utaratibu unaofaa, na inaweza ikawa ni njia rahisi ya kuweza kuondoa kero ambazo zinaonekana zimekuwa sugu.
Asanteni sana abiria, tumewasili kituoni mwisho wa lami, kituoni mwisho wa lami, kituoni.
Changamoto za kawaida za serikali ambazo tutaendelea kuzitatua, na zipo changamoto za watu wachache ambazo wengine ama kukosa uaminifu ama kukosa lugha nzuri kwa wateja na kadhalika. Haya yanaweza kutolewa ufafanuzi mzuri, lakini na mimi kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa tutaendelea kufanya ziara za kushitukiza na zile za taarifa, kwa sababu lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ni kusaidia Watanzania anaowaongoza ili kuhakikisha kwamba ruti zote ambazo zinafanya kazi ziweze kufanya kazi vizuri. Mtakumbuka kwamba barabara hii ya mwendokasi, barabara hii ya kuja Gongo la Mboto kwa sasa ipo kwenye matengenezo. Hapa nimekuja na watu wa TANROADS, nimekuja na watu wa DART ambao wanahusika na utengenezaji wa barabara hii mnayoiona, ambayo ukisema leo upande basi unaweza ukatoka kule mjini saa 12 na kwenu ukafika karibu saa 6. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yule Mchina anayetengeneza barabara hiyo kwanza atengeneze pia barabara za bypass ambazo zitasaidia wananchi kutokukwama. Na kwa mfano hiki kipande cha kutoka Banana mpaka kuja hapa mitaa ya Gerezani Ukonga mpaka hapa mbele, magari mengi yanapishana kwenye njia moja. Kwa hiyo tumekubaliana pia Mchina huyo aongeze barabara ili magari yaweze kupishana kama vile tu yapo kwenye barabara ya kawaida kama ilivyokuwa anafanya zamani. Lengo ni kupunguza foleni, lakini zaidi ni kuendelea kusaidia ili watu waweze kuwahi makazini kwa wakati. Na kuhusiana na Jumamosi pamoja na ruti, maana mwingine ameuliza hapa kwamba zamani zilikuwa ruti 3 asubuhi na ruti 3 jioni, kwa maana zilikuwa ruti 6. Sasa hivi wanasema muongeza ruti moja moja, jioni moja na asubuhi moja. Swali liloulizwa ni kwamba ruti ya asubuhi ilikuwa inaishia saa 5, kwa maana reli treni inakuwa imefika saa 5 mjini na saa 4 inakuwa upande wa Pugu. Sasa swali jingine ni je, ruti iliyoongezeka saa 5 baada ya kutoka mjini, je, saa 6 itakuwa Pugu ili watu wa saa 6 pia waweze kupanda mjini na saa 7 itafika Pugu, itafika mjini?
Ya usiku tuliongeza jioni ya usiku ambayo ni saa 5:55, lakini ilikosa watu, hamna watu. Saa kutoka saa 5:55 kutoka station Kamata, lakini ilikosa watu, hakuna watu hata mmoja.
Haya pia yanahitaji majawabu kutoka wenzetu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na baada ya kusema haya, ndugu zangu, namba yangu ya simu mimi mkuu wa mkoa moja kwa moja, sitaki mwanze kubipu, tuma taarifa ya msingi ili muweze kunisaidia.
Na jana tumejaribu kuongeza, lakini ilitakiwa kutoka saa 5:55, lakini hakuna watu
Ni 0767
kwa sababu kila mtu anataka kupanda kule.
0767 150 400, 0767 150 400, 0767 150 400. Hiyo ni namba ya simu ya mkuu wa mkoa, na ninamuomba mkuu wa wilaya pia ataje namba yake ya simu kwa
Reli tumekasimiwa hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba wananchi wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi kama management ya TRC kwanza tunashukuru pia abiria wetu kwa kuendelea kutuamini, kwa sababu sio kitu rahisi ukakutana na changamoto lakini ukaendelea kutumia usafiri huo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuendelea kutuamini na tunaahidi kwamba tutaendelea kuboresha ili muweze kusafiri vizuri kama changamoto ambazo mmezitoa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nina maelezo machache, yaliyo mengi ni masuala ya kuchukua kwenda kufanyia kazi, hasa zile changamoto zinazotokana labda na watendaji wachache na utaratibu wetu. Kuna changamoto imeelezwa ya kufunga milango. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa taratibu zetu tunatakiwa kufunga milango kwa ajili ya usalama. Kama nilivyoeleza hapo awali wakati natoa taarifa yangu ni kwamba kutokana na wakati huu abiria wamekuwa wengi, mabehewa yetu yanajaa sana. Kwa hiyo kufunga milango ni utaratibu wa kuhakikisha watu wanasafiri salama na waendelee kujaa. Na katika hilo utaratibu tuliofanya, tumeongeza namba za ruti kwamba tutakuwa na nyongeza ya ruti, na hata ile siku ya kwanza ilipotokea watu walijaa sana, siku ya tarehe 3 tuliongeza ruti ya jioni ambayo tulianzia hapo, ilianza saa 5:55 usiku, lakini tulijikuta kwamba katika ruti ile hakuna watu, kwa vile kila abiria alikuwa anatamani kufika nyumbani mapema. Kwa hiyo tuwaombe pia abiria kwamba sisi tumeongeza ruti, ratiba tutaitoa, tunaomba tutatoa ratiba kama ilivyokuwa utaratibu wetu kwamba ni ruti tumeongeza ya muda gani na muda gani itakuwa Pugu, muda gani itakuwa stesheni ya Dar es Salaam, ili sasa muweze kuona na kujipanga kwamba mimi badala ya kuondoka na hiyo ya saa 12 naweza nikawa na alternative route ya saa 4 na kuna nyingine tena. Kwa hiyo tutatoa ratiba kamili na tutawatangazia na kuweka kwenye vituo vyetu. Yes, pale mbele kwenye station. Lakini vile vile usalama wa reli, usalama ni wa kwetu wote, na kauli mbiu yetu inasema usalama unaanza na wewe. Kwa hiyo wewe ukiwa balozi wa usalama, Utatusaidia sana hasa katika kuboresha lakini kulinda maisha ya Watanzania. Nawashukuru sana na mimi nawatakia kazi njema na karibuni sana, na muendelee kututumia kama shirika la reli na kutuamini kuendelea kuwasafirisha. Asanteni sana.
Mmeandika eh? Na kwenye kupigwa nasema waache haraka. Na leo yuko mmoja, niandikie kwenye message, niandikie kwenye message, niandikie kwenye message. Eh? Nimewaelewa. Pogolo, sikiza, sikiza hapo Pogolo. Haya. Jambo jingine wameomba kwamba ruti ya asubuhi ile basi badala ya hii moja kwenda na kurudi, basi tuangalie namna ya kuongozana angalau mawili ili kupunguza msongamano, angalau asubuhi na jioni. Sasa ngoja niingie kwenye kikao hapo tuone ni yepi tunakubaliana, alafu ni yepi yatasubiri baadaye. Yale tutakayokubaliana yanaanza haraka iwezekanavyo. Nimekuelewa dadangu, nimekuelewa. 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 Nimekuelewa, nimekuelewa. Sawa, sawa. Yuko wapi huyo? Haya. Haya, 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 nimemwona. RPC. RPC yuko hapa. Ah, acha nayo. RPC yuko hapa. Atashughulika na hili. Sawa. Amewasikia. Haya, nimewaelewa, nimewaelewa. Askari wangu, njoo, njoo, njoo. Haya, wewe tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Haya, huyu hapa. Haya, huyu leo atatoka, leo atatoka. Haya, nimemwagiza RPC. Nimemwagiza RPC, sawa? Nimemwagiza RPC, sawa sawa? Mmeelewa jamani? Ehe, lakini naomba niseme askari hawa wanafanya kazi kubwa sana. Askari hawa wanafanya kazi kubwa sana. Mnisikilize. Sio huyu. Sawa. Nimewaelewa. Nimewaelewa. Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Si umeongea pale mama? Treni. Leo hii mimi nitaangalia huyu askari huwa anapiga wakaidi au huwa anapiga watu wa kawaida. Sasa mimi leo nitafanya upelelezi leo. Nitafanya upelelezi leo. Haya, nawashukuru sana jamani, asanteni sana.